Hi guys, my name is Hannah Nashipae aka Madam OCS, and today I'm back again with a very interesting video kama kawaida guys. And hey, unaona nimesita kwanza by the way. I met two talented guys. They are so talented and their songs are so touching. And mi ningependa by the way, that's why nimewaleta hapa muwajue and you listen to their songs and I think you will be blessed guys. Let me give them a microphone so that they can introduce themselves. Karibu sana.
Asanti. Kwa majina yangu mi naitwa Jeff Soinkei, nimetoka side za Loitoktok, Ilasit, nashiriki kanisa la International Pentecostal Holiness chini ya mchungaji Isaac Samana, na nimebarikiwa sana, nasikia furaha nikimtumikia Mungu. So nimefurahi pia kukutana na wewe kufanya kazi kama hii. Asanti.
And na wewe tungependa kukujua pia.
Majina ni Moses Kisemei, nimefurahia kukutana na wewe. Nimetoka Loitoktok, kanisa la International Pentecostal Holiness chini ya mchungaji Pastor Isaac Samana, na namfurahia pia kumtumainia Mungu.
Unajua first thing, unajua one thing enye mko so confident kusema mnamtumikia Mungu and you guys are so young. Hiyo kitu si ngumu kidogo.
Hakuna ugumu kwa sababu Biblia inasema kila kilicho hai kinaweza kumtumikia Mungu kwa hali yeyote. So hatuoni aibu, hatuoni kuwa tutajitenga tukimtumikia Mungu. No, it's our call to serve God.
Mumesikia? Wale watu wa Nairobi wa mafisi na nini? Mumesikia? You serve God. Ehe, saa tungependa kujua mlianza safari yenu ya muziki lini na mnafanyanga nyimbo pamoja ama kuna sometimes mko separate?
Safari ya mziki tumeianza kitambo kidogo, kwa sababu ukijaribu kuangalia ni kitu ambacho kiko ndani ya mtu na kilichoko ndani yako ndicho kikutokacho. So as in vile tulikuwa watoto Sunday school tumeanza kuimba, but after the time being tumekuja tumegrow, tumejua kile kiko ndani yetu, na tulipokijua kiko ndani yetu tukakitoa, kwa sababu tutakapokitoa kuna wale wamekombolewa, kuna wengine wamesaidika kwa sababu yetu. So ni kitu kiko ndani yetu na tunafurahi kusikia tunafanya kazi poa na mafano wanaipokea na wengine wanakombolewa.
Na wewe utasemaje?
Yeah, tulifanya mziki tumefanya mziki kwa kuwa tumeitwa na Mungu, na unajua vipaji vinapeanwa kwa njia ya kimungu, na tulifurahia kumtumikia Mungu kwa njia ya mziki. Tulianza kujua studio 2016, 2017. Hapo tulianza kurekodi wimbo wetu wa kwanza ambayo tulirekodi wimbo unaitwa Iratipat. Ndio tukakuja na Ira Magilani, tukakuja na Tingiria, na hapo ndo tulijua kwamba tuna uwezo wa kufanya mziki pia chini ya wokovu wa Mungu.
And then mi ningependa kujua as in, unajua kuna ile ukigrow up kama mimi sahii kuna ule sahii vile nafanya hii kazi ya YouTube, kuna yule mtu mi naangalia nasema I want to be like this woman or this man. Nyi mnaangalianga kama nani?
Wasanii wamegrow ni wengi.
Tunataka mmoja ule mwenye unasemanga if I'm looking up to this guy, this guy is doing a good work, nataka kuwa kama yeye.
Kwa mwenye mtu unafuata nyayo zake ni mtu kama Rose Muhando. Huyo madam anafanya kazi ambayo iko poa. Na aim haya, usiangalie chini, kwa sababu ukiangalia chini utakuwa tu hapo, lakini ukiangalia juu Mungu naye anakupeleka mahali unapohitaji.
Sure. And nawe unaangalia nani?
I personally napenda kumtazama sana Goodluck Gozbert. He's a talented artist. Mtu ambaye anaimba kiroho. Napenda kusikiliza mziki yake na pia napenda vile ile level ambaye ameingia kwa sababu alianza kustruggle kutoka chini na akapanda mpaka mahali alipo. So napenda kumtazama Goodluck Gozbert.
Wow. And then unajua kuna kitu hiyo swali napenda kuuliza sana cause I'm from my culture. And there's this thing ukianza kuimba there is wale watu wanaona like it's like you're doing madness or whatever in our culture. Nyinyi mmepatana na vitu kama hizo?
Zipo na ni vitu tunakutana nazo, lakini kama unajua wito Umeitwa, usisikilize sauti, maana sio kila sauti inatoka kwa Mungu. Kuna sauti ya kupotosha, kuna sauti inajenga, na ukijaribu kusikiliza sauti za kuvunja moyo utajikuta umeanguka. Lakini ukisikiliza sauti ya Mungu, Mungu amekuita, nenda mahali popote, katumike. So katika uimbaji pia tunafuata wito. Kake hatuendi siduo sana tupotee enoshio mereji sisi ni irikiriko. No, tunafuata kanuni pia ambayo inastahili tumtumikie Mungu, lakini tukumbuke nyumbani. So tunafuata call. Yeah.
Na ni word gani mtu amewahi kukuambia, labda wewe ama wewe, as in ile word mtu amewahi kukuambia ikakudiscourage, though haukuenda down but ilikudiscourage?
Words za kudiscourage ni mingi, lakini kuna kitu mtu anaweza kuambia mpaka ukasema, ah, mbona huyu mtu akaniambia hivi?
Na ndio nataka hiyo moja.
Hiyo word moja, kuna mtu mimi nishaikutana naye akaniambia hii mziki yenye mnafanya ni kazi ya ujinga kwa sababu mziki haipeleki mtu popote.
Wow. Na wewe umewahi kukutana kitu kama hiyo?
Yes, unajua kwa hii kazi ya mziki huwezi ridhisha kila mwanadamu. Ndio maanake tunaambiwa unapoimba we jua aliyekuita mtumikie kwa nguvu na kazi. Unaweza kuta mtu anakuambia many of the artists mnafanya kufuatilia mziki na unakuta at long umepoteza labda maisha yako kwa muda mrefu ukiwa you have nothing that umedone. Kwa sababu ukijaribu kuangalia credit kwa upande ya uimbaji, ukikosa ile support kutoka kwa watu wenye wamekukubali na kukusupport, unapata hata wewe mwenyewe ukijaribu kuangalia na usikilize zile sauti, kama hujajua mwenye amekuita unaweza vunjika moyo. So kuna wale wanakuambia mziki kitambo uje labda kuna future hapo mbele. So kitambo uje uweze kuja kushikilia familia labda na hiyo kuimba unaimba na vile ina take time, unapata anaweza kuvunja moyo. Lakini kwa sababu unajua unayemtumikia atafika kwa wakati wake, then tunaifanya tu kwa moyo na tunamwamini Mungu.
Then ndani ya miaka 5 kutoka sasa hivi nyi mnajiona wapi?
Tangu tulipoanza mpaka saa hii tunaona kweli kuna hatua, kwa sababu ukiangalia kazi za mwanzo na kazi za saa hii kuna difference, na tunaona saa hii tuko mahali at least tunaweza kuwa mahali ambapo tunajisikia yes, tumetoka mahali pengine na Mungu ametupeleka mahali pengine, so tuko mahali panapofaa. Yeah.
Na wewe?
Yeah, kutoka zero at least sahii tuko mahali ambayo there is a digit there. Kuna level tumetoka zero, labda tumeingia level moja, na I can say that yeah, tumeingia level sababu tulipoanza hatukuwa na ile labda tumesikika popote pale, but right now tumekutana na wewe presenter mwenyewe ushaitusikia, so hatujawahi jua kama umetusikia. So mwanzo we have that proof that wewe umetusikia, so tumeingia level ingine ambayo tumesikika hata mahali.
And then kuna wale watu wako sahi upcoming, labda mtu ako mbali huko hajaipata hata studio karibu na yeye. Sasa nyi mngependa kuambia aje? As in ile advice mnaweza wapatia mtu mwenye anataka kuanza mziki, ako mahali hata haezi fikia. By the way, kama mahali mimi nimetoka, hakuna studio mahali unaweza enda na urekoda videos ama urekodi nyimbo. Sasa watu kama hao mnaweza waambia aje?
Mi naweza saidia mtu kama huyo hivi. Kila kitu kizuri kinahitaji kujituma. So mahali mtu alipo na anataka kufanya hii kazi, jitume, jiamini na utie bidii, kwa sababu hata saa hii from our place mpaka mahali sisi tunafuata studio sio karibu. So kama sio ile bidii na kuzingatia wito, hakuna kitu tungefanya. Lakini ukiambiwa studio iko mahali fulani na wewe uko mahali fulani ambapo unaona kama huwezi fika, jitume, jitie bidii na uombe Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anatusaidia na tutafika na tutafanya kazi bora. Yeah.
Wewe?
Kila kitu kinawezekana kwa anayeanza kuimba. Hata sisi tulikuwa hapo na studio si kwamba iko karibu, na inahitaji tu kujituma, kujiamini na pia kujitolea kwa mali na kila kitu, na asione ugumu kuanza, kwa sababu kuanza kwake na bidii yake ndio kutamweka mahali anataka. Yes.
And then sasa tukimalizia malizia, tunataka at least kujua nyimbo zenyu ni gani, tunataka mtupigie acapella. Acapella kwa wimbo. So mchukue mic, muimbe, alafu mtanipatia nimalizie.
Okay.
Song zetu zinapatikana kwa YouTube.
At Moses Kisemei, Fit Jeff, unapata kwa YouTube channel yetu.
Ukienda
Facebook kuna Moses and Jeff, Moses and Jeff Music, hiyo ni page. WhatsApp kila mtu ako na yake. Then Instagram ni Moses @MosesKisemei, na pia Twitter ni hivyo hivyo @MosesKisemei.
pia tuko na Skiza Tune. Kama Ira Magilani Skiza Tune yake unaweza ifuata kwa kuandika SMS, unatuma kwa 811. Skiza code ni 8489. Malizia hiyo ingine.
Wimbo ambayo tumetambulika nayo sana inaitwa Ira Magilani na inaenda hivi.
Ningependa, by the way, wako na hizo nyimbo, I'll just put a small audio yao, then you will see. This guy are doing a good job and I love their music. I love their music personally and ningependa waambie watu wa kwao wa subscribe YouTube ya Hannah Nashipae. Tunaanza na huku tukiendelea huku. Ya mwambie watu wa subscribe to YouTube channel yangu, wani support. Hata kama ni Kimasai mtaongea hapa, tuta translate.
Okay, kile napenda kusema kwa watu wetu, tu support huyu dada yetu Hannah Nashipae. Ni mwanadada wa kwanza ambaye ametokea kusaidia msanii kwenye ground. So na sisi tumsaidie kwa kufika YouTube at Hannah Nashipae, una subscribe, unaacha hata comment ya kumtia moyo, na sisi tumsupport, tumuoneshe kwamba tunampenda. Asante.
Maaland, you can say that we are very lucky. Tumepata somebody that we can call her an iron lady, kwa sababu she is the first one in Maaland kuwa YouTuber ambaye tunamtegemea kwa mambo makubwa vile zinavyokuja. Akona link atatutumia na tutawatumia pia. Tunaomba tunawaomba na tunawasihi Wamasai kokote mliko, iwe Tanzania, iwe Kenya, iwe pande gani ya Kenya, tunaomba tu visit hiyo YouTube yake Hannah Nashipae. Anafanya kazi nzuri, ana support wasanii na tunaamini vile maisha ya miaka zinazidi kuja tutakuwa mbele zaidi. She is an iron lady that we are proud of her forever.
Guys, people are proud of me. I'm so happy and I'm so glad. Guys, subscribe. Go there, andika Hannah Nashipae. You will see all my videos and go there, watch every video and support it with a like and a comment down there, and God will bless you so much. I love you so much, guys. I love
Fire when the strobe hits you.
That's it, Brian?